بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, suratu Ali Imran, aya ambayo tunaendelea leo ni aya nambari 97. Tulimaliza katika darasa iliyopita aya 96 inayosema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya mwanzo kujengwa kwa ajili ya watu hapa duniani, lalladhi, ni ile ambayo bibakka, iliyokuwepo katika nchi takatifu ya Makka, ambayo ni katika majina ya eneo la Makka, Bakka au Makka. Tulizungumza namna wanazuoni walivyofasiri neno Bakka kwamba neno Bakka ni sawa sawa na Makka, herufi mim na be zina makhraji mamoja japo sifa tofauti. Kwa hivyo sometime ni Bakka, wakati mwingine ni Makka. Na wanasema Bakka asili ya kitendo Bakka ya buku, kwamba ni eneo ambalo watu huwa wasongamana sana, au eneo ambalo wale wote jamii ya watu wakorofi katika ulimwengu, basi Maka inawamaliza, hawafai kuwepo katika eneo hilo, na kila naye azimia kutaka kwenda kuibomoa Alkaaba, basi hathubutu, ataangamia kabla hajatekeleza agizo lake au azimio lake hilo. Alimradi neno Maka na Baka ni hapo hapo. Na anasema nyumba hii ni yenye baraka sana, tena nyumba hii ni uongofu kwa walimwengu wote. Sasa akiendelea katika aya inayofuata, fihi, ndani ya nyumba hiyo ambayo inna awwala baitin wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamina fihi ayatun bayinat, ndani yake katika nyumba hii kuna miujiza, kuna alama za wazi wazi ambazo zinajulisha na kuthibitisha juu ya uwepo na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Fihi, ndani ya nyumba tukufu ambayo iko huko Maka, ayatun, ndani yake kuna dalili, kuna ishara, kuna alama mbalimbali za waziwazi ambazo zinaonyesha juu ya utukufu wa nyumba hiyo, fadhila za nyumba hiyo, nafasi yetu sisi kumjua Allah. Ziko alama zinazoonyesha katika nyumba hiyo.
Maqamu Ibrahim, na miongoni mwa alama ambazo ziko katika eneo hilo ni ile maqamu Ibrahim, sehemu ambayo Ibrahimu alisimama na nyayo zake, athari yake mpaka leo zipo, wakati akiijenga na kuinua hiyo nyumba, bado athari zile zipo, zimehifadhiwa mpaka leo zipo, hazijaondoka. Hiyo ni miongoni mwa muujiza mkubwa sana. Watu wengi hujiuliza, ukitazama zile athari ambazo za nyayo za Nabii Ibrahim ambazo alisimama kujenga Al-Kaaba, zina masafa makubwa baina Al-Kaaba na pale alipo na pale ilipojengwa Al-Kaaba, na athari ni mbali kidogo. Vipi alisimama na kujenga Al-Kaaba akiwa mbali kiasi hicho? Naambia hapana, zile nyayo zimehifadhiwa, lakini masahaba, Omar ndiyo kinara wa hilo, alihamisha kutoka sehemu ya karibu na ile nyumba akasogeza pembeni kidogo, kupisha watu wasije wakaondosha na ile msongamano, wakaziondosha zile au kwa sababu ni sehemu ambayo tunatakiwa tuswali, kwa hivyo zikasogea nyuma kidogo mkabala eneo lile lile, ili kupisha watu kutufu katika kwa usalama zaidi. Kwa hiyo Omar radhiallahu ta'ala anhu warda ndiye aliyefanya kazi ya kurudisha nyuma kidogo kutoka pale kwenye eneo la nyumba yenyewe, ili kupisha ile eneo watu wazunguke vizuri, msongamano usipatikane, kwa sababu kuna watu wanataka kutazama, kuna watu wanazunguka the same, itakuwa itawezekana vipi? Kuna mtu anataka kusali makamu Ibrahim na watakhidhu makamu Ibrahim musalla, sasa vipi itakuwa? Kwa hiyo akasogeza nyuma kidogo kupisha mzunguko, watu waendelee na watu wakiendelea kusali na watu wakiendelea kuangalia alama zile. Kwa hiyo ni kweli ilikuwa ni eneo la karibu, lakini Omar alisogeza nyuma kidogo kwa ajili ya kupisha maeneo hayo. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina. Na miongoni mwa alama nyingine zinazoonyesha utukufu wa hiyo nyumba, utukufu wa Mola mtukufu aliyeweka nyumba hiyo, na kwamba Allah yupo, basi pia atakaingia katika huo mji mtukufu wa Maka atakuwa ni mwenye amani. Abraha al-Yamani alipokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba, wakati huo bado Uislamu haujatawala wala hauna nguvu. Kipindi hicho mzee Abdul Muttalib ndiyo chifu wa eneo hilo, na yeye ndiye akiwa katika msimamizi wa nyumba hiyo, watu wakifanya ibada lakini si za kisheria. Kwa hivyo aliposogea kwa lengo la kutaka kubomoa Al-Kaaba, mzee Abdul Muttalib alimwambia, mimi nahitaji wanyama wangu tu ngamia niletewe, ama Al-Kaaba hiyo inaye Mola, inaye mwenyewe, laha rabbu sayah, laha hiyo nyumba, laha rabbu sayahmiha. Al-Kaaba sina wasiwasi, laha rabbun, ina mwenyewe, sayamiha, taihami. Naam, Abra maili 30 hajaisogelea Al-Kaaba, akikiona cha mtemakuni, eneo la Muzdalifa, kachezea kichapo, wakateketea, wakafa wote. Suratul Fil inathibitisha tukio hilo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama nyasi zilizoliwa na kutemwa, wamepigwa wameelikisha wote. Tembo aliyekuwa mkubwa akapigwa, amekufa wote pale. Lengo lao ni kwenda kubomoa Al-Kaaba, haujatawala Uislamu. Na akawaambia, jamani, hiyo nyumba pekee hiyo inayo mwenyewe ataihami hiyo Al-Kaaba, wewe nenda, mimi nipe wanyama wangu tu. Basi kaona aende madhumuni aondoshe ile Al-Kaaba, watu wasiabudu pale, waende Yamani huko. Akakiona cha mtema kuni, hajasogea karibia maili 30 akachapwa. Kwa hiyo waman dakhalahu kana amina, atakaingia katika mji wa Maka ni mwenye amani kabisa. Yani hii ni ibara inayoonyesha utukufu wa nyumba hiyo, inaonyesha ukubwa na uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Waman dakhalahu kana amina, atakaingia hapo atakuwa ni mwenye amani. Kwa maana hiyo tunaambiwa Waislamu, sisi ndio wasimamizi wa nyumba tukufu ya Allah, sisi tunaabudu Allah, tunamwamini Allah. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba aminu man dakhalahu, jamani nyie Aminu man dakhalahu, mpeni amani atakayeingia pale. Kwa hiyo Waislamu, msimfanyie fujo anayekuja pale. Kwenye moyo wake kuna nini? Mola anamjua kabla hajafika pale atafanya nini. Kwa hiyo usimfanyie fujo. Haina maana mtu akianzisha fujo katika eneo lile akakuchapa akakupiga ukamwacha. Lakini wewe usimfanyie fujo lolote mtu yote katika eneo hilo kwa kumpiga au kufanya vita, usifanye katika eneo la Maka, hakuna ruhusa hiyo. Kuna miezi minne hakuna kupigana vita, lakini hakuna ruhusa eneo la haram wewe kuanzisha vagi katika eneo hilo, hakuna ruhusa hiyo. Ndio man dakhalahu kana amina, atakayeingia katika mji ni mwenye amani. Manake enyi waumini, mpeni amani yote atakayeingia katika eneo hilo la Maka tukufu. Walillahi, sasa Allah anasema walillahi ala nnasi, walillahi ala nnasi, walillahi ala nnasi. Hiyo neno ala ilipoingia na lillahi, walillahi manake inaonyesha wazi ikhlas, kasdu, dhamira kila mmoja iwe ni kwa ajili ya Allah. Wapi anapotaka kwenda aende kwa ajili ya Allah. Ala nasi, ala inaonyesha wajibu, ni wajibu kwa watu kwa ajili yake Allah. Hijjul baiti, kwenda kukuiji, kukusudia kwenda katika nyumba hiyo tukufu. Man istataa ilaihi sabila, yeyote ambaye ana uwezo kwake yeye njia ipo wazi. Man istataa ilaihi sabila, yeyote ambaye anaweza basi kwake yeye njia ipo wazi. Yeyote ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya ziara, kufanya ibada tukufu katika Maka, halafu asiende kuhiji, huyo achague ima afe Myahudi au afe Mnaswara. Kwa nini? Mayahudi wao wamejinasibisha Ibrahimu ni wao, Manaswara wanasema Ibrahimu ni wao, lakini Ibrahimu ndo aliweka nyumba hii na wao hawana haja kwenda kufanya ibada pale, hawaendi. Ina maana wao wamekataa eneo tukufu ambalo limefanywa na Ibrahimu kwa amri ya Mola mtukufu, hawataki. Afu wanasema wao ni wafuasi wa Ibrahimu. Ni waongo wakubwa, wazushi wakubwa. Kwa hiyo kama walivyokataa Mayahudi kwenda pale na Manaswara kwenda pale, yeyote ambaye Allah amemruzuku ana nguvu ya kufika pale, alafu asiende akakataa kwa sababu ya dunia yake, basi ana hiari afe Myahudi au Mnaswara. Na watu wapo, wana nafasi ipo, uwezo wanao, hawana haja kabisa, wala hawaumii kwa nini mimi sijafika eneo hilo. Basi ana hiari afe Myahudi au Mnaswara. Waman kafara, na yote atakayekanusha akapinga, fa inna Allaha, haka Allah tabaraka wa taala, ghaniyun, ni mkwasi, si muhitaji, anil alamina, ni mkwasi kwa ulimwengu wote. Allah hahitaji. Kwa hivyo wewe kutokwenda usione kama Allah ana haja na wewe sana, usipende wewe atapungukiwa. La, ama wewe usipokwenda na uwezo unao, umekula hasara, ima ufe Myahudi au Mnaswara, umeacha mila sahihi. Lakini Allah hapungukiwi, Allah haishiwi, utukufu wake hauondoki. La yaziduhu shukru man shakara, Allah haimzidishii shukurani ya yote mwenye kushukuru. Wala yankusu kufru man kafara, wala hapungukiwi na ukafiri atakayefanya ukafiri hata mara moja. Wallahu, yeye ni ghaniyun anil alamin, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Allah tabaraka wa taala yeye ni mkwasi, ni tajiri, hahitaji walimwengu hata kidogo. Mimi na wewe tunahitajiana, lakini Allah hakuhitaji wewe, kwamba bila wewe hana maisha. Yeye ndo aliyekuumba na ndio mmiliki, atakitaka na kuondosha, atakuja mwingine, tatizo liko wapi? Kwa hivyo leo sisi Waislamu nafasi zipo, uwezo tunao, na kuna watu tunawajua maskini ya Mungu, wallahi ladhim. Lakini mtu anaweza kuwa ukamwambia shekhe, nafasi mbona unayo, nini tatizo? Ima anashindwa kwenda kwa sababu biashara anaifanya au mali aliyokuwa nayo, anajua mali ile hakika si mali ya halali, kwamba ni ushirikina mtupu, unyang'anyi mtupu, dhulma tupu. Kwa hiyo anajisuta mwenyewe, Ama mali yake ni halali, lakini ana hofu, nikiondoka mali yangu itateketea, itakosa usimamizi, kwa hiyo wacha nisubiri subiri kidogo. Subhanallah, Mtume katuhimiza taajalu, jamani, fanyeni haraka jamani, kwani mmoja wenu hajui kitu gani kitamzukia baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo nafasi ipo, haraka aende akafanya ibada ya hija, asichelewe. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamina, yote atakayepinga akakanusha ajue kwamba madhara tamrejea yeye, kwani Allah tabaraka wa taala si muhitaji kabisa, hahitaji walimwengu, ni mkwasi kwa walimwengu, hahitaji walimwengu, ama wao wanamhitajia Allah tabaraka wa taala. Anasema fi hadha albayt, katika nyumba hii, alamatun dhahirat, kuna alama za wazi, ala sharafihi wa fadlihi, ambazo zinaonyesha juu ya fadhila yake na utukufu wake hiyo nyumba, kalmanasiki walmashair, kama maeneo mbalimbali ambayo watu wanakwenda kufanya ibada katika eneo la haram, na pia walmashair, na maeneo matukufu mbalimbali kama Muzdalifa, Arafa na mfano kama huo. Yako maeneo hayo ambayo yanadhihirisha na kuonyesha utukufu wa eneo hilo. Wa min hadhihi alalamati, na miongoni mwa alama hizi, alhajaru alladhi qama alayhi Ibrahim, ni lile jiwe ambalo Ibrahimu alisimamia kujenga Alkaaba ile, na zikapatikana athari za nyayo mpaka leo zipo. Wa min hadhihi alalamat alhajaru alladhi qama alayhi Ibrahim alayhi salatu wasalam lamma arada raf'a jidari alkaaba, alipokusudia kuinua ukuta wa ile Alkaaba alisimamia hapo, basi athari ile ipo. Wa minha, na miongoni mwa alama za wazi wazi, anna man dakhalahu, yote atakayeingia, yazulu alkhawfu anhu, kwake yeye hofu inamuondoka kabisa, hofu inamuondoka hasa. Yeyote yule aliyetoka hapa akaenda Maka, subhanallah, ile kuiona Alkaaba, si unaiona kupitia television, hakuna athari, lakini sogea uione, ndio ile pale kwa jicho la yakini, ndio hii hapo hiyo, namna unavyojisikia tofauti kabla kuiona, unajiona ni mtu wa amani kweli kweli, hakuna hofu hata kidogo. Zaidi hasa ile hadhi ya Mola kwa inakuwa ni kubwa zaidi, utukufu Allah unauona wazi wazi, na kama hujatoka na chozi wewe basi sijui. Hizo ni alama za wazi wazi kwa mtu yote ambaye anaweza kasogea hapo atayaona hayo. Anna man dakhala yazulu alkhawfu anhu wala yanaluhu adha, wala hafikwi na maudhi ya aina yoyote. Wayajibu lillahi ala nnasi, ni wajibu kwa Allah, ni wajibu kwa ajili ya Allah, ala nasi, kwa watu, yani watu wana ulazima kwa ajili ya Allah. Qasdu hadha albaiti, kukusudia kuendea nyumba hii, liadai manasiki alhaji, kwa ajili ya kutekeleza ibada za hija huko. Liman kana minhum qadiran, kwa yote ambaye ana uwezo ala usuli ilaihi, kuweza kufika eneo hilo, njia iko wazi. Waman kafara, na yeyote atakayekanusha, atakayepinga, bifaridhati alhaji, ufaradhi wa ibada tukufu ya hija, fa inna Allah ghaniyun an hadha alkafir, Allah hahitaji, hamhitaji kafiri huyu, anaja naye. Wa anil alamina ajmaina, na pia hawahitaji walimwengu wote. Kwa hivyo hapa wanasema wanazuoni, aya hii iliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila, inaonesha namna lugha ilivyotumika, ulazima wa sisi kwenda kufanya ibada hii ni jambo la wajibu, jambo la fardhi, halafu ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo ni jambo zito litekelezwe. Waman kafara, neno hili atakayepinga, atakayekanusha, atakayekufuru, wanasema wanachuoni, mtu asipoenda hija kwa uvivu wake na dunia yake hatakuwa kafiri, lakini atakuwa amefanya maasi makubwa sana.
Na kama atakufa hivyo basi ana hatari mbele ya Mola wake. Lakini ambaye hajaenda na akasema kwamba hija sio jambo la lazima, huyo tayari ameshakufuru. Ndio man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamina. Qul, anasema Allah kumwambia mtume wake, qul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ewe Nabii Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini nyinyi mnazipinga na kuzikanusha aya tukufu za Allah tabaraka wa taala? Kwa nini nyinyi mnazipinga na kukanusha aya za Allah tabaraka wa taala ambazo zimekuja na kuthibitisha ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama yeye ni mtume wa kweli na ameletwa na Allah tabaraka wa taala? Nyinyi mnakanusha, mnapinga, tena mnakanusha maelezo ndani ya Taurati, ndani ya Injili ambayo imesema. Kwa nini mnapinga na hali ya kuwa mnajua maandiko hayo yapo na ukweli upo? Kwa nini? Qul, Muhammad sema, ya ahlul kitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini basi mnazipinga na kukanusha aya za Allah tabaraka wa taala? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, na Allah tabaraka wa taala yeye ni shahidi, anajua vyema na nyinyi mnajua vyema kwamba hayo mnayoyafanya sio sahihi. Ukweli mnaujua, lakini mnayafanya kukimbiza ukweli, yanajulikana. Allah anayajua kwa sababu amekuteremsheni, amekuumbeni na kujueni vizuri. Kwa nini mfanye hivyo na wakati swala liko wazi? Ya ahlul kitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazipinga na kuzikanusha aya za Allah tabaraka wa taala? Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala yeye ni shahidi kwa yote ambayo nyinyi mnayafanya, anayajua na anatambua vyema. Hivyo kwa nini mnakanusha? Kwa nini mnafanya ujanja ujanja kuzikataa dalili ambazo zinathibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallama na hali ya kuwa mnajua? Kwa nini mnafanya hivyo? Qul, sema ayuha nabiyu, ewe mjumbe, ewe Mtume Muhammad sallama, ya alkitab, enyi watu wa kitabu, min alyahudi wan nasara, miongoni mwa Wayahudi na Manasara, lima tajhaduna albarahin, kwa nini mnazipinga hoja ala sidqi nabii sallallahu alaihi wasallam, ambazo zinathibitisha juu ya ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minha barahinu jaat biha at-Taurat wal Injil, na miongoni mwa hizo ni zile dalili na hoja ambazo ziko ndani ya Taurat na Injil ambazo zinathibitisha kwamba Muhammad sallallahu ni mtume wa Allah na nyinyi mnatakiwa mumfuate. Kwa nini mmezipinga hizo aya ndani ya Qur'ani? Mmezipinga, lakini baya zaidi mmepinga ambazo zimo ndani ya Taurati ambayo imeteremshiwa na ndani ya Injili ambayo kitabu hicho mnacho nyinyi. Kwa nini? Wallahu muttali'un ala amalikum hadha, Allah tabaraka wa taala anajua vyema na anaona vizuri matendo yenu haya ambayo mnayafanya. Ujanja huu mnaotumia Allah anaujua vizuri sana. Shahidun alayhi, yeye ni shahidi juu ya hilo. Sawijazikum bihi, Allah atakulipeni kwa upumbavu na ujinga ambao mnaofanya kupotosha ukweli ambao upo mnamjua, mtalipa kwa hilo, mtalipa kwa hilo. Mnajua ukweli ni huu, mnaupotosha, na huku mnakataa mnapoambiwa, na kwenye Taurati mmepotosha, Injili imepotosha. Allah anajua vizuri, kwa hivyo atakulipeni juu ya hilo, litambueni hilo. Wallahu shahidun ala ma ta'malun, kwa maana ya shahidi, maanake Allah anajua na anaona na mtalipwa kwa sababu mnafanya na hali ya kuwa mnajua. Yeyote afanye jambo akijua kwamba jambo hili silo, lakini anafanya tu, ajue kwamba hata adhabu yake Ni tofauti na anayefanya hali ya kuwa hajui. Wewe unajua kwamba jambo silo, lakini kwa maksudi unalifanya jambo hilo hivyo hivyo. Hilo ni tatizo kubwa sana. Utaiona hatari hiyo katika safari yako ijayo muda si mrefu. Ndugu zanguni, subhanallah, katika jambo ambalo mimi na wewe tunajifanya hamnazo, na ile hali kila siku, na ndio maisha yetu, na ndio njia yetu, na ndio sehemu ya maumbile yetu sisi kuondoka duniani kwa muda wowote na saa yote ni wajibu wetu. Lakini Waislamu, kinachoshangaza na kuumiza sana, tunajua ukweli ni huu, lakini tunafanya kinyume na ukweli, tunakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah hataki lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamuna. Kwa nini nyinyi mnachanganya haki na batil na hali ya kuwa mnajua hivi sivyo, alafu mnachanganya? Kwa nini mnafanya hivyo nyinyi? Allah hahitaji, anataka kitu safi, kaelekeza hivi, fanyeni vile vile. Lakini wewe kwa nini uchanganye wakati unajua hivi sivyo? Kwa nini uchanganye? Mtu ambaye Allah amemkataa, Mtume akamwambia kaa naye mbali, hafai. Lewe huyo ndio unayemfanya wa karibu na ndio akuombee kwa Mola mtukufu. Itakuwaje kweli wewe? Kuna kipi mbele ya Allah tabaraka wa taala? Lima talbisuna alhaqa bilbatil taktumuna alhaqa wa antum ta'lamuna. Kwa nini mmechanganya baina ya haki na batil? Mnaificha haki aliyokuwa mnajua. Ni gombezo kubwa. Allah hataki kuchafuliwa hata kidogo. Fanya kitu kwa usahihi mkubwa sana, na uwe makini juu ya hilo. Wallahu shahidu ala ma ta'malun. Allah yuko makini, anatambua vyema, utalipwa kwa unayofanya wewe. Jamani, tusijidanganye kwamba tumefanya amali nyingi sana tutapata faraja hata kama tutakosea. Subhanallah, kosa la kiburi kwa makusudi ndio ilomgharimu Iblis alayhi lanatullah. Anaitwa Aba Sajid, ni kiumbe aliyesujudu sana, ni kiumbe aliyemwabudu Mwenyezi Mungu sana, lakini ile kiburi chake kwa makusudi, jeuri, anajua hivi sivyo na anafanya. Kwa nini? Anaitii nafsi yake, anamwacha Mola. Na wewe unamtii kiumbe, unamwacha Mola kwa makusudi, unajua hili silo kalifanya hivyo. Kuna salama kweli hapo? Ni vigumu. Ibilisi amelaaniwa motoni milele. Kwa nini? Ameasi kwa makusudi, amenasiwa, hakutaka na anajua na kafanya hivyo hivyo. Kosa lolote wala mwanadamu analifanya kwa bahati mbaya, matamanio, kazidiwa, akarudi kwa Mola anasamehewa. Analifanya kwa jeuri na kiburi, anajua hivi sivyo, lakini anafanya hivyo hivyo. Tatizo kubwa sana mbele ya Allah. Ibilisi kanyimwa kheri, kapewa laana, ba kiyama anataka motoni milele. Siweze mimi na wewe tumefanya nini si mbele ya Mola mtukufu? Mimi na ibada nyingi sana, nishafanya sana, sina wasiwasi, mizani ipo. Shekhe, unafanya kosa la aina gani litakugharimu na kuondoshia amali zako zote usikubaliwe kwa kosa hilo tu basi. Qul, sema Muhammad kwambia, ya alkitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lima tasudduna an sabilillahi, kwa nini nyinyi mnazuia watu wasiingie kwenye kheri? Nyinyi mshaikataa na mshatunga uongo kuwafanya watu waelewe kwamba hivyo sivyo, hivyo ndivyo, kumbe sivyo. Halafu watu wanajua haki wanakwenda, nyinyi mnawazuia kwa nini? Lima tasudduna an sabilillahi, kwa nini nyinyi mnazuia watu wasiende kwenye kheri katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini mnafanya hivyo? Kul, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, lima tasudduna an sabilillahi, kwa nini nyinyi mnazuia watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Man amana, wale ambao wameamini mnawazuilia wasiende kumtumikia Allah kwa kweli kweli.
Tabghunaha iwaja, tena nyinyi mwatafuta kosa kwa makusudi, ili watu, yani mnawatia watu wajue kuna kosa ili waache dini ile. Mnatafuta kosa kwa makusudi kwamba hapa kuna tatizo hili na hili, hapa fai. Mnawazuia watu kwa kutengeneza kasumba mbaya dhidi ya dini ya kweli ya Allah, ili watu dini waiache wasiamini. Kwa nini mnafanya hivyo? Wa antum shuhada, na nyinyi ni mashahidi kwamba hiyo ni kweli. Tabghuna iwaja, yani wao dini ya haki wanaitafutia kasoro kwamba kuna kosa hili na hili, hakuna sahihi, kuna moja mbili tatu, wakati si kweli na ni haki tupu, lakini wanafanya hayo tu ili kuwafanya watu wasiweze kuikubali dini waikatae. Mtu asipotaka jambo kwako, basi na watu wakiona wanakufuata wanaamini, anakutia kasoro wewe, anakuaibisha wewe, ili watu wasikuamini, wasikufuate. Na ndio leo sisi Waislamu tunachukua mila za Kinasara na Kiyahudi. Yaani leo utakapoona fulani Allah tabaraka wa taala amemkubali kwa kufanya watu wamkubali, wamuunge mkono, basi wewe kwa sababu hukubaliana na yeye, kwa sababu naona unataka nawe nafasi yako, sasa unaanza jina baya kwa yule muhusika, maneno mabaya dhidi yake, matusi, ili yule jamaa akimbiwe, asiaminiwe, asifuatwe, asisikilizwe kwa kisemacho. Haya mambo ni ya Kiyahudi, ndio Waislamu leo tuwafanyana hivyo. Kila mmoja anatafuta uso, kila mmoja anatafuta kiki. Kwa akiona anazidiwa na mwenzake, basi anapeleka mashambulizi mabaya dhidi ya mwenziwe. Huyu sie ana kasoro hii na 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 hii. Subhanallah. Leo kuna madhumuni nini tatizo? Kwa nini tukafikia huko? Miongoni mwa sababu ni hizi za Kiyahudi, ni kutia kasoro tu watu wasiweze kuiga na kufuata. Na wao wanajua kwamba hivi sivyo na hivi ndivyo, wanatambua. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika na yote ambayo mnatenda, anajua vizuri sana. Kwa hivyo kuweni makini. Qul, sema, ayuha nabiyu, ewe mjumbe wa Allah, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, mna Yahudi wa Nasara, miongoni mwa Yuda na Nasara, lima tamnauna an dini llahi, kwa nini mnazuia katika dini ya Allah? Man amana bihi, anayemwamini Allah, mina nasi, miongoni mwa watu, tatlubuna dini llahi mailan anil haqi ila albatil, nyinyi mnatafuta kwenye dini ya Allah mailan anil haqi ila albatil, mwatafuta nyinyi kukosoa, kutoa kwenye haki kwenda kwenye batil, jambo ambalo silo, mwatafuta jambo hilo. Wali ahli dhalala, na watu wake mnawafanya ni wapotovu, wamepotea, anil huda, kwenye uongofu, hawana uongofu. Wa antum shuhadau ala anna hadha dina huwa alhaq, na nyinyi ni mashahidi kwamba dini ya kweli. Musaddiqun lima fi kutubikum, tena inathibitisha kile ambacho kimo ndani ya vitabu vyenu, mnalijua hilo. Tatlubuna dini llahi mailan anil haqq ila albatil, nyinyi mnatafuta kosa, mailan anil haqq ila albatil, kuacha haki kwenda kwenye batil, kwamba hapa kuna kosa, lakini mnapeleka kwenye batil ili batil iaminiwe, haki kataliwe. Jamani nyie, wali ahli dhalala, na watu wake wanaifuata dini ya Allah ya haki, mnawafanya ni wapotevu, wamepotea, anil huda, hawako sio hawajaongoka. Wa antum shuhada, na nyinyi mashahidi, ala anna hadha din, kwamba dini wal haqq, dini ya kweli, musaddiqun lima fi kutubikum, inathibitisha vile ambavyo viko ndani ya vitabu vyenu nyinyi wenyewe. Walaysa Allahu bighafilin amma ta'maluna min al-kufri bi, Allah hajaghafilika na yote mnayofanya ambayo mnamkufuru yeye, mnayakanusha. Wasaddun, na Allah tabarak wa taala yeye pia hajaghafilika namna ambavyo nyinyi mnapozuia watu an sabili, kwenye njia yake Allah tabarak wa taala. Walaysa Allahu bighafilin amma ta'maluna min al-kufr bihi wasaddun an sabili, na namna ambavyo nyinyi wasaddin an sabili, na mnapozuia watu njia ya Allah tabarak wa taala. Wasajazikum bi, Allah tabarak wa taala atakulipeni juu ya hayo yote ambayo mnayafanya.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba. Sasa tunapewa nasaha sisi na Allah. Jamani, hawa watu sio hao. Enyi mlioamini, in tuti'u, iwapo mtawatii, fariqan min alladhina utul kitaba, kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, al-yahudu wan nasara, mkiwatii hao, yaruddukum baada imanikum kafirin, watakurejesha nyinyi baada ya imani yenu mtakuwa makafiri, mtaritadi, ima qaulan au fi'lan, ima kauli yako au tendo lako unaolifanya nafanya wewe uritadi kwa sababu ya kutii kuwatii wao kwa sababu ya dunia yenu. Jamani, ulimwengu tuliokuwa nao sasa under control ya al-Yahudi wa Nasara, na ndio wanatupelekesha kweli kweli. Ukisikia taifa lolote lile halina dini, sikudanganye mtu, yanayofanyika yote kuanzia misibani, shughulini, ni mambo ya mila ya Kiyahudi na Kinasara. Kama hakuna hayo, basi tusiwaige Mayahudi, tufanye vile ambavyo sisi wenyewe tunafahamu. Kwa nini lazima tuchukue mila hizo? Ndio taratibu, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia Mayahudi wala Nasara mpaka nyinyi mfuate mila zao. Mkifuata taratibu zao ndio mtaridhiwa. Kwa hivyo tunaambiwa, tunaaswa, ya alladhina amanu in tuti'u fariqan, iwapo mtawatii kundi min alladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya kuamini kwenu mtakuwa nyinyi makafiri. Tahadhar, hii ni aya tukufu ndani ya Qur'an, sura Ali Imran. Allah tunasina kwa sisi waumini, ya alladhina amanu billahi, enyi mnaamini Allah, wattaba'u rasulahu, mkamfuata mtume wake. In tuti'u ta'ifatan min alkitabi, ikiwa mtatii kundi miongoni mwa watu wa kitabu, min alyahudi wan nasara, miongoni mwa Yahudi na manasara, fima yaqulunahu, yale kwa yale ambao wao wanayasema, watakbalu ra'ayahum, na mkafuata mkakubali rai zao, fima yazumunahu, katika yale ambao wao wanayadai, yurji'ukum ila al-kufri, watakurejesheni nyinyi kwenye ukafiri, baada al-imani, baada nyinyi kuwa na imani, bisababi ma fihi min al-hasadi wa dalali anil huda, kwa sababu ya husda, kwa sababu ya upotofu uliokuwa na wao, watakutoeni kwenye upotofu, kwenye uongofu kwenda kwenye upotofu wao, na kwa sababu ya husda yao hawataki nyinyi mfanikiwe, watakutoeni huko. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wao wanatamani laiti nyie mtakufuru kama wao ili muwe sawa sawa. Sasa yeye hataki wewe ukufuru, useme mimi Mungu simtaki. Bakia na kanzu, bakia na kofia, ingia msikitini. Lakini ile kauli aliambia Mtume salama, tunaabudia Mungu wako na wewe abudia Mungu wetu, tuwe na mseto, tuchanganye. Tayari washakutoa wewe, bakia huko kwa kanzu yako, ingia msikitini. Lakini kwa sababu kuna mseto, kuna mjumuisho wa mambo ambayo sio na ndio kwa pamoja, basi ushaingia. Wao wanataka na nyinyi mkufuru kama wao, ili tuwe sawa sawa. Vipi sawa sawa? Tuwe sawa sawa kwenye ghadhabu za Allah, sawa sawa kwenye dimbwi la moto wa Jahannam, fanayadhu billahi min dhalika. Tahadhari kabla al-athar, Muislam. Wallahi ladhim, nakuomba Muislam, kila siku muombe sana Allah, ya Rabbi, ulimwengu ni wako na wewe ndio ulioumba, mimi ni mja wako, nakuomba mimi ya Rabbi, mimi na familia yangu, mimi na waumini wenzangu, ya Rabbi, nakuomba utunusuru, utuokoe na jamii ya watu waovu, tuweke salama kwa upande wako, tufishe hali ya kuwa umeturidhia ya Rabbi. Hii dua kila mmoja aiombe. Hali ya hatari, hali inatisha Waislamu.
Lakini sisi hatuitazami vizuri Qur'ani, maskini ya Mungu. Tunaangalia dunia, dunia sisi. Mtume kaambiwa kataa, waambie kul ya ayuhal kafiruna, sema enyi makafiri. Si wale makafiri ambao hamtaki Mungu, kwamba hakuna Mungu na ulimwengu unaisha, ni washirikina. Hawataki ukamilifu wa dunia hii kufuata sheria ya Mungu. Wanataka baadhi ya mambo haya, baadhi ya mambo wanavyotaka wao. Hawa ndio walimtaka Muhammad hivyo. Ukiuliza nani kaumba mbingu na ardhi, kaumba Mungu, hawakatai. Lakini je, kila kitu tufanye kama anavyotaka Mungu wako? Mengine kidogo tufanye yetu, na Mungu pia yafanyike. Hilo ndio walitaka wao. Allah akasema kul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'budu ma a'budu. Aya za maliza mwisho, lakum dinukum waliya din. Hivyo ndivyo ilivyoambiwa. Je, wewe waifahamu vizuri sura hii? Inakutaka uweje, unaifahamu vyema? Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya katika ukurasa huu, kadhibu alyahudi ala Allah ta'ala wa anbiyaihi, uongo wa Mayahudi kwa Allah, dhidi ya Allah na mitume wake. Wamesema uongo kwa Allah na mitume na mitume wake. Wa min kadhibihim zamihim, na miongoni mwa uongo wao ni kudai kwao anna tahrima Yaqub alayhi salatu wasallam li ba'd al-at'ima nazat bihi Taurat, kwamba le jambo la Nabii Yakub kujinyima yeye baadhi ya vyakula, swala hilo amelitoa kwenye Taurati. Kuna maandiko Taurati ambayo imemwambia asile, na wao wakafuata hivyo, kumbe ni uongo, wamemsingizia Allah na mitume wa Allah akiwemo Yakobo. Hakuna ukweli huo. Taurati haikusema hivyo, ndio maana leteni Taurati isomeni. Je, kuna andiko hilo ambalo sasa msile vyakula hivyo? Kwa hiyo ni uongo wa Mayahudi ambao walidai, na miongoni mwa uongo wao ni kudai kwao wao kwamba na Yakubu kujinyima baadhi ya vyakula ilikuwa ni agizo la Mola kwenye Taurati. Si kweli. Faida nyingine, adhamu amakin al-ibada wa ashrafiha albaitul haram, miongoni mwa maeneo makubwa na matukufu katika ardhi hii ni albaitul haram, nyumba ile tukufu ya Allah iliyokuwa Makka. Fahuwa awwal baiti wudhiya liibadati llahi, ndio nyumba ya mwanzo iliyojengwa kwa ajili ya kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Wa fihi min khasais ma laysa fi siwa, ndani ya nyumba hiyo kuna sifa, kuna mambo maalum ambayo huyapati ila kwenye nyumba hiyo tu, ndani ya Al-Kaaba. Hakuna sehemu nyingine ila kwenye Al-Kaaba tu basi, kuonyesha sharafu na utukufu wake. Faida nyingine ya tatu na ya mwisho katika sehemu hii, dhakara Allahu wujuba alhaji biaukadi alfadhi alwujubi. Allah tabaraka wa taala ametaja hapa wajibu wa hija biaukadi alfadhi alwujubi, kwa taukidi kubwa ya matamshi yanayoonyesha wajibu, biaukadi, kwa msisitizo wa matamshi ya lazima ya wajibu, taakidan liwujubihi, ambayo hayo yanasisitiza na kuonesha wajibu wa mimi na wewe kwenda kufanya ibada katika hija huko nyumba tukufu, waliposema walillahi, angalia, walillahi ala nnasi hijjul baiti. Yani kuna taukidi nyingi sana hapo. Akikutangulizia habari jari na majrur, mubtada ikachelewa, maana jambo ni wajibu. Fi dari abi, yani hapa kwambia hivyo hakuna nyingine, nyumbani baba ndiko aliko, wala sio na wasiwasi. Taukidi hiyo. Akisema abi fi dari, yawezekana kwa yupo au hayupo, lakini fi dari abi, fil baiti abi, basi manake hakuna njia, baba yuko nyumbani, nenda. Lahul mulku, hakuna mwingine ni yeye tu huyo. Sasa ikitangulia harfu jar, walillahi ala nnas hijjul baiti, manake ni wajibu wa hali ya juu. Afu kuja ala nnas, walillahi ala nnas, ni wazi kwamba ni taukidi nzito kuonesha wajibu na ulazima na umuhimu wa mimi na wewe kwenda katika nyumba tukufu ya Maka. Usipoenda Kwa nyumba hiyo, ima ufe Myahudi au Mnaswara, kwa sababu wao wamekataa, wanamsema Ibrahimu ni wao, lakini nyumba hiyo wamekataa. Ina maana na wewe ukisipoenda na uwezo unao, umewaiga Mayahudi au Manaswara. Ya Rabbi, tunusuru na Mayahudi na Manaswara, tufishe ile kwa turidhia. Ya Rabbi, tufike hapa insha Allah taala.